Naitwa Bernard Atilio, photographer kutoka East Africa. Hii ni moja kati ya video kali ambayo nimeshoot kupitia TECNO Spark 10 Pro. Nitakuonyesha content jinsi zinavyoweza kushutiwa kupitia hii simu. TECNO bwana, kuna kitu kimoja kimenifurahisha sana ambacho wamekiongeza kwenye kamera. Inaitwa Film Mode. Hii inasaidia kwa wale watu ambao mnashoot content, Ina music, ina edit, ni kama application iliyoadiwa moja kwa moja. Ukinunua simu unaipata, ambayo ina template tofauti tofauti zitakusaidia wewe kutengenezea video yako vizuri. Ukishashuti tu una export, haihitaji wewe kuweka music, haihitaji kukatakata, yenyewe ni kila kitu unakimalizia hapo. Na feature nyingine pia, hii tunapatikana sana kwenye kamera kubwa. Tumezoea kwenye kamera kubwa, lakini tunaona sasa hivi zinapatikana kwenye TECNO wametuletea, inakuwa ni kitu kizuri. Hii ni panorama. Panorama ni picha ndefu. Ni picha ndefu ambayo unaweza ukapiga eneo ambalo kwa kamera ya kawaida huwezi kupata. Kwa hiyo unapiga kwa, inakuwa ni picha ndefu, mfano wa landscape, ila inakuwa ina quality zaidi kwa sababu vitu vingi vinakusanyika katika sehemu moja. Ukinunua hii simu nadhani ukipata hiyo utaijaribu na nitakuonyesha jinsi gani ya kuweza kushuti. Nyingine nzuri na ni ya mwisho ni inaitwa HDR. Watu wengi mkisikia neno HDR linawapa mashaka au mnakuwa mlielewi. HDR uzuri wake kwa kirefu tunaita high dynamic range. Yenyewe uzuri wake ni kwamba inashuti sehemu yenye mwanga mkali na mwanga ambako hamna kabisa, tunaita kimvuli kikali. Hii inasaidia kuonyesha sehemu yenye mwanga mkali na sehemu ambayo haina mwanga kwa pamoja zikaonekana ziko sawa. Yaani namaanisha kwa mfano upige picha sehemu yenye mawingu na jua kali alafu ikaonekana lina kimvuli kikali. Hii itaonyesha kote jinsi gani picha ilivyokuwa nzuri. Sasa HDR kwa umu itakusaidia wewe kujipiga picha kama ni selfie au ni kamera ya mbele, kukuonyesha kwamba wewe na mazingira wote mmekaa katika mwanga mzuri. Na maana ina HDR kubwa, high dynamic range. Zote nilizozitaja hapo zinashutiwa na kamera ya nyuma ambayo ina megapixel 50 na kamera ya mbele ina megapixel 32. Ni jinsi gani uone hizi kamera zina ukubwa mpaka megapixel 50, aisee ni hatari sana. Sasa nataka niende nikakuonyeshe ni jinsi gani nimeweza kuzitumia hizo feature ambazo nimekutajia, nilivyoweza kuzishoot. Twende nikakuonyeshe. Hii simu ukiitumia utanishukuru baadaye. Toboa na Spark 10.